Twende katika sehemu ya 6. Hii inaanzia hapa.
我的，你还给我！
Yule bwana alitoka katika jiwe. Kumbuka huyu jamaa alitoka katika jiwe, wanamuita Spirit Martin au muite Grandpa Martin.
我给你都没好果子吃。
Anasema nirudishie, nakwambia.
啊！
Anasema umesikia? Tunajua ni nafsi tu. Nafsi lazima uogope binadamu. Si tu kama yeye. Maana yake nini? Hey, ina maana uelewi. Maana yake huyu hapo umbo lake ni panya. Kwa anavyotumia kujibadilisha kwa binadamu, anatumia nguvu kubwa sana. Kwa nguvu zikimuishia anarudi kuwa kama mnyama kama kawa.
哦，
Okay. Sasa ngoja.
你能吃吗？
Kwa kumbe anatuogopa.
别去抓黑豹了，别听，
Sasa kama anatuogopa, wakati itabidi tutii tunachotaka mimi.
得了，
Wangu peleke wewe kwa niaba ya yule chui, ukawa wewe.
这妖灵吃
Kwa sababu baba mimi sina nguvu yoyote kuzidi yule chui. Yule chui nyongo yake ndio ina nguvu zaidi kuliko mimi. Kwa hiyo kama vipi nisamee nikupeleke mahali chui yupo.
一声
Sema chui ni katili bwana. Sasa chui alivyokuwa mjeuri mimi nitamwezea wapi? Bangu peleke wewe.
黑豹
Akasema wewe una kipaji wewe. Ukishirikiana na wewe binti hapo pembeni yako hapo, bwana mtamkamata chui vizuri tu.
不过福大，而且
Mimi nitakusupport. Isitoshe na msichana nitakusaidia huyo hapo. Sina nguvu ya kutosha binti. Kwa mkishirikiana wote wawili mnamkamata chui vizuri. Tena peleke mahali yupo. Unasemaje? Sawa. Binti akakubali. Hamna shida. Tupeleke kwa huyo chui alipokuwa,
你的叫
lakini samniamini au? Sawa. Ukitugeuka mtosa kwanza hapa.
雕小雕，
Nimekwambia niite kwanza leo ndio bosi wako, kwanza unitii. Ulikamatwa na ile jiwe ukao humu ndani. Manake mimi ndo mkubwa wa hili jiwe. Kwa hiyo wewe utabidi uniite mimi master.
不是你，
Kwa sababu hili jiwe lilikushinda nguvu, mimi nimeliweza, sawa?
你得
Afu ukifanya ujinga ujinga ukafanya kinyume na sisi, takuua.
听你的，鬼东西！
Mbona niamini sasa? Hata una akili wewe. Takuua! Ngoja.
好，
Okay.
听你的，
Nimekubali. Nitapeleka mahali yule chui anapatikana.
听我的，
Ukifanya kinyume na sisi, utatusahau.
跟
Tutakuua mapema tu.
听到没有？
Umenisikia? Sawa sawa. Nitafanya venye mnataka mnyayo. Nitoe hapa. Wakamtoa. Sasa huyu umbo lake ni panya. Kwa hiyo kujibadilisha kwa kama binadamu huwa anatumia nguvu kubwa sana kichawi.
刀嘴
Yeye anatumia nguvu kubwa sana kujibadilisha kuwa katika umbo la binadamu. Sasa wakaona huyu atawasaidia kuwapeleka mahali yule chui alikokuwa.
啊，丫头，一会儿遇到黑豹，你走
Tunaelekea huku. Hii njia unajika ni salama hii.
就行。
Kama ndio huko huko.
你怎么了？好，当
Lakini msimsikilize haya. Pigana na wewe chui peke yako kama hujiamini.
是怎么打黑豹的？
Unataka tuone mimi haya?
你
Pigana na wewe chui peke yako kama unaweza, sisi tukusaidie kitu.
那黑你
Mimi naweza peke yangu. Kwa kufika hapa, hey, wakamuona yule chui yule pale. Wewe. Sasa wakamwona Black Panther yuko hapa. Na ni kama ni muda alikuwa anakwenda kunywa maji.
这豹子大了，
Kama sisi tuko tutamfukuza aondoke sasa, tulia, tulia kwanza.
就这样，
Tuende atakuona kule. Akamba shh. Sogeni kule pembeni. Sasa hapa ndo maana yule chui huwa anakuja kukaa na kunywa maji. Sasa eneo hili ndo huwa anashinda mara nyingi. Jamaa kumuona yule pale akaona ngoja. Hichi kisu cha kichawi.
看我的，
Mimi naenda kumuua, umesikia? Nyie tulie, naenda kummaliza. Kama enda sasa. Kama rudi kwanza. Huwezi kwenda kichwa kichwa, chui ni mkali. Hautamweza. Akiwa hapa akahisi kuna watu wako hapa. Ni mkorofi afu ni chui, usiogope, ni chui na kichai. Kwa hiyo ana Kristo ambayo ni kama nyongo yake, yani Kristo ambayo ipo ndani yake. Basi akatulia hapa. Sasa jamaa wako anawaza kutoka hapa, hey, wataendaje hapo? Lakini akapata wazo.
这个，
Kuna hii dawa hapa, dawa.
这是他给我的。
Sasa kumbuka uliniambia kwamba hii mtu akitumia sana akivuta nyingi anapata usingizi, si ndio? Kama ndio, lakini sijawahi kuitumia. Watu mtegeshe.
臭小子，
Kama sijawahi kuitumia hiyo dawa wewe. Kama tulia sasa, piga kelele.
我从来没。
Mimi sijawahi kutumia hiyo dawa, sina hakika kama wewe inafanya kazi. Sina hakika kama inafanya kazi hivyo. Jamaa akaona ngoja jaribu kwa huyu mnyama aone kama itafanya kazi hii dawa. Sasa akataka kumtupia huyu mnyama hii dawa ili akivuta alale kwa kila namuua kirahisi tu. Jamaa yako ni mbishi kweli. Lindong akajaribu, hey! Akaitupa hii dawa pa! Kurusha pale. Chui akawa ameshangaa imetokea wapi. Sasa akavuta ile harufu bwana we. Kumchungulia. Akaivuta mara hey. Mara chui likadondoka hapo. Oh, ifanya kazi bwana. Wakawahi kuja hapa. Yefanya kazi.
We, kalala kweli.
怎么样？
Ni shida? Yafanya kazi eh? Naamini kama mimi ni mkali sasa. Lindong anapenda sana kujisifu. Huyu akawa anamwangalia kwa haraka. Akisema kweli amelala, hatimaye kweli leo naamini kwamba una uwezo kidogo. Sasa hii nyongo iko wapi? Kristo iko, sasa Kristo iko ndani yake huyu. Inaitwa Kristo. Iko sehemu gani nyongo?
人不是本事大着呢吗？
Anasema inabidi ifanyike kwa makini mkubwa. Sasa hivi nimekuamini kwamba una akili ndio. Sasa mimi na akili ndio.
有，
Wafika kama nitashinda kitu na mnyama kama unishindwa akili na mnyama.
是得
Akaambia kwamba kitu inabidi tumtoe, mpasue ndio uitoe. Mpasue?
让开。
Akaambia kuja kungoja na mpasue mwenyewe. Tutoe nyongo ndani. Jamaa kaamua kuitoa nyongo kwa ndani kule. Mara sasa tukana kuvamia huyo. Maana akavamiwa mzee. Huyu jamaa kamgeuka tena. Peleka mashine lakini ngoma wala. Peleka mashine nzito. Jamaa kamgeuka. Huyu jamaa kamgeuka sababu gani huyu? Jamaa kamia pande pili tena kule. Huyu kwa nini kamgeuka? Mara yule chui. Yule nafsi kamgeuka. Akama shida gani na wewe?
让我给你趟路。
Na unaitaka pia hii nyongo, si ndio?
我的，你还挺聪
Unaitaka eh? Sasa bila shaka naitaka hii nyongo. Kumbuka nilifungwa hapo ndani muda mrefu nilikuwa sina nguvu. Akaambia kwa nataka kuniua sasa.
明。
Asema nyongo ya huyu chui pia nilikuwa naitaka ili nipe nguvu zaidi. Kwa sababu umekurupuka basi mimi naichukua peke yangu. Haiwezi kuwa wawili.
慢着，
Jamaa akamwambia anyway, tumeshirikiana kumuua huyu chui, kumkamata huyu chui pamoja. Kwa hiyo nitakukatia nusu ya hiyo nyongo na nusu nibaki nayo. Sitaki kugawana na mtu yoyote. Nataka yote ya kwangu mimi. Peleka mkono mzee huyo. Unako na makucha huyo. Sakala mwoshia Lindong uwezo ana. Hey, mara chui akaamka. Hey bwana. Hey. Akawakuta wako hapa. Sasa Panther ni mkali. Sasa kumrukia binti akatengeneza uzio barafu pale. Kwa binti ni mchawi. Jamaa Panther kisha amka, waga ni mtukutu ni mkorofi hatari. Anaendelea kugombania nyongo, kumbe chui kisha amka sasa. Sasa kuamka kwake, akakumbuka huyu ni mjui ni mkatili hatari. Hawa wanapigana kule, binti anavamiwa huku. Jamaa akamkimbilia kule mzee. Jamaa kapanda pale juu. Huyu chui, huyu panya naye ni mkorofi kweli kweli. Piga makucha ya kutosha lakini kumbuka na makucha huyo mzee. Piga makucha kweli, kumbuka huyu ni panya ana umbo la kibinadamu.
我还是回去吧。
Kabla kwa makini wewe. Binti mmenyetia mate mate. Wewe umechafuka na mate. Wewe usitapike, usitapike, usitapike. Hey! Mara kamtapikia. Mara kamtapikia tena binti kumbuka na kinyaa.
行了，又不能把黑豹恶心死，明白？
Akaambia kuja upande huu kwanza. Kuja upande huu kwanza. Kurukia upande huu, yule chui huyu hapa. Sasa Panther waga ni mkorofi kweli. Panapokuja mdau mara Lantian akafika.
你怎么来了？
Afanya nini tena huko?
你死了没？
Nijua umekufa ngaja kukusaidia. Mara amefika pale Lantian kujaribu kumsaidia.
根本没办法对付黑铁妖霸。
Nikwambia ondoka, mchukue binti mtoke hapa. Huyu chui niachie mimi nitaletea Kristo. Jamaa kuna mnapigana mwenyewe. Jamaa kufika pale tena mzee. Kuongea kibao mzee. Hasa chui ana nguvu kuliko wao. Kumua ni ngumu sana. Jamaa akaona ngoja hii. Lantian kujaribu lakini vuruga. Lakini mziki ni mzito. Huyu chui ni mkorofi hatari. Mpa kitu na hiyo. Kamparua kweli kweli. Jamaa akamwekea upanga pale. Taka kumuuma. Lindong anawahi kumsaidia. Jamaa anaonekana anazidiwa nguvu na huyu mnyama. Jamaa akafika akamtoa. Pia akaangukia pembeni kule. Nimeweza. Akaambia kwa makini wewe. Mara akarudi tena mara nyingine. Mara akaingia yule chui kumsaidia. Mara Python akafika kumsaidia. Yule Tiger Python. Python! Chui kwa chui mzee. Mechi kwa mechi. Hii kabati yake Lindong inaonekana shughuli itakuwa nzito maana wengi wameingia kumsaidia hapa. Moto kwa moto mzee. Python akawa anapigana na huyu chui hapa. Kwa hiyo ikawa ni msaada kidogo kwa Lantian. Lakini mara muda ule kumbuka Lindong alikuwa na lile jiwe wanaliita talisman. Lile jiwe la talisman likaanza kumuongeza nguvu Lantian. Akiwa ametulia kama hivi. Lile jiwe likawa lamuongeza nguvu. Sasa likawa lampandisha stage nyingine. Yaani likawa lamuongeza nguvu kupanda stage nyingine. Angali Lantian akiwa hana uwezo wote wa mpambano.
你竟然跳！
Akamwambia Lantian, concentrate Lindong, concentrate nguvu zako kwa makini. Unapanda level nyingine angalau ukiwa juu kupambana.
集中
Hilo jiwe limekusaidia. Kwa tuliza akili yako, control nguvu zako. Sasa uweze kuzitumia vizuri. Utaweza kupanda level nyingine angalau ukiwa una mpambano. Sasa hichi ni kitendo cha ajabu sana kwamba anapanda level nyingine akati akiwa na uwezo wa kupambana.
Unaona ngoma namna hii?
专业
Kwa nini Lantian anakuwa hivyo? Uchi kufika namna hiyo. Anamfuata Lantian kwa mara nyingine. Lantian akamngojea. Eh bwana, Lindong hiyo. Alimpa kitu mzee. Lindong akamweka chini. Na yeye nguvu zikawa zinamuishia. Lindong!
臭小子，
Sasa ni kitendo cha ajabu sana ye kupanda level angali hajui kupigana, yani akanasogea level zingine, yeye anapanda level za kwenda juu zaidi, angali akiwa hajui kupambana. Kama mimi sijawahi kufaa kirahisi wewe.
没掉脑袋，没缺腿。
Anyway, ni kidogo tu nimeongezeka nguvu, kwa hiyo nimeumia mikono nao miguu ninayo, kwa hiyo niko salama tu.
你竟然凝出了原力种！
Kama umepanda level ghafla,
小瞧我了，
Nikwambia mimi na nguvu huwezi kuniamini yani. Jamaa akamsaidia kutoa ile nyongo yule mnyama, akanaitoa. Jamaa akaambia usione, niko hai lakini kumbuka nina akili zaidi. Sasa Lindong kumbuka anapenda kujisifu angali akiwa hana uwezo kivile.
只要小爷我愿意学，
Hatimaye nimekamilisha au nimeshindwa?
上你。
Sasa nikwambie kitu, mikono ninao miguu ninayo, kwa bado niko mzima. Hajakuwa na hofu. Kidogo nimekuamini sasa. Lantian akaitoa ile Kristo. Hii hapa. Hii ndo alitumwa. Akamrushia hiyo.
恭喜你！
Akamba nyongo ndo hiyo ambayo ni Kristo, ipeleke Nyakichai, mpelekee Leizong akuache.
你放心，
Ushafaulu, wewe ondoka nayo hiyo. Mara huyu Python kuna kitu akamwona pale chini, kuna ile eneo alilokuwa amekuja hapa. Kufukua chini kuna madini yalikuwa yanaonekana hapa. Nini kiko hapo? Basi elewi. Akasema ile eneo la madini ya Yin Yang ambayo yanatumika sana kama pesa katika mji huu. Yako hapa. Madini wakawa wanashangaa kufukua kule chini kuna ile vumbi hapa. Kumbe sehemu inayo madini mengi. Haya madini ambayo ni pesa nyingi sana kwa mji huu ambao wanayatumia. Mbele ya huu msitu kumbe hapa pia yanapatikana. Anasema ambao watu wengi walikuwa hawajui kama yanapatikana hapa. Kufukua kweli hapa chini wakayakuta mawe ndiyo haya. Haya mawe yana nguvu za kichawi. Licha wote yanatumika kama sehemu ambayo ni kama fedha. Yaani yanapatikana hapa kama fedha. Hey, mawe ya Yin Yang. Yin Yang stones. Yaani haya mawe ya Yin Yang ni gharama pesa mingi eti. Kumbe yanapatikana kwa wingi hapa. Jamaa akaona ni asili akayachukua. Hamtuingia kijijini. Mzee akawa ametulia na habari, akaona kundi la ukoo wa Lei lapita pale. Sasa kumbuka Lindong bado hajarudi mpaka sasa hivi. Akaona ukoo wa Lei umeenda kijijini kwao, majeshi yakiwa yamejipanga kivita kwamba Leizong anakwenda kuhukumu kijiji. Mzee akawahi kuja hapa. Ukoo wa Lin si mdogo, wakawahi kwa mbele. Leizong amekuja kuangamiza kila mtu kwa hichi kijiji. Chifu anaogopa mwenyewe. Chifu,
求他们没林东处，林东没有消息。
kwa leo amekuja tayari. Umefika hapa? Akasema ndio hivyo, tuone njia nyingine.
雷家的人
Sisi tunafanyaje maana wangoja kama kwa kivita hapa.
不是说他们
Lindong amekuja. Sijui alipokuwa sasa.
的事，
Hamna njia yote ni kupigana kutetea kijiji chetu. Tutetee kijiji chetu, hamna njia nyingine tena hapa.
那怎么办？
Kwa ni muda wa vita. Mheshimiwa,
怎么办？
kama unaogopa kitu gani? Wataka wanyenyekee? Hata ukiomba isaidii kitu. Maanisha nini kusema hivyo? Nyie njoo tupigane vita. Tupigane vita, mna njia nyingine ya kutetea kitu hapa. Ni kupigana vita na hatua ya mwisho. Sasa wao wamekuja kabidi wasubirie kivita. Maana wao wamekuja kwa ajili ya shari, hawajaja kwa uzuri hapa. Leizong alikuja, kumbuka huo ndio mtawala anayeogopewa kuliko wote.
你这个老废物！
Asema hatimaye leo mmekula kitu gani? Mbona kama mna ujasiri? Akasema unajua lengo lako la kuja hapa ni nini? Watu tunakusubiria tu kwa jinsi ulivyokuja, wao sio na hofu.
只要有口气
Tumekungojea kama ulivyotaka kuja. Tumekusubiria hivyo hivyo.
小小楼，
Akasema ukoo wa Lei, ukoo wa Lin naonea hata huruma.
我收
Hii ngome yote ni ya ukoo wa Lei, sio ukoo wa Lin. Tuangamize hawa.
又烧又烟的要干嘛？
Kasikia acheni ugomvi, acheni ugomvi. Nani tena huyo? Kumbe Lindong alileta ile Kristo. Walikuwa wanataka wafanye vurugu sababu Lindong alichelewa. Lindong kaja na Kristo hiyo hapa na mdogo wake Leili akaletwa.
雷仲，
Habari zonge. Nyongo hii hapa Kristo alikuwa anataka. Chukua, achia na kijiji wangu aende.
雷丽也给你找到了。
Akaambia Leili huyu hapa alikuwa ameshikwa na mapepo, kwa hiyo tumempata, tumemrudisha ndugu yako. Kwa mna ugomvi tena.
下去。
Haya, kesi imeisha.
公子，
Haya, Lizongo umesema mdogo wako alikuwa ameingiwa na mapepo, akaua watu wake mwenyewe, na mdogo wako ndio huyu tumemleta, nimemuona hapa. Kwa tudaiani. Kwa shida yako ni nini? Kesi imeisha. Haumdai Lindong wala tudai kitu.
你可不能不。
Kesi imeisha bila shaka, je, utakuwa umeona.
都
Sasa bila shaka siwezi kuwasaliti. Mimi nitaondoka.
一个啊，
Ila hamna shida. Atuishie.
哦，
Vipi kuhusu jiwe lako la Kristo hili? Kavipi, chukua uende. Ili hapa nishakuletea.
回去，我们智商。
Kesi tumeishana. Hata hivyo chukua.
林动，你，
Lindong, mimi na wewe tudaiani tena.
我想起来，
Ulisema mimi nimeua. Mdogo wako siko hai.
又不，
Mdogo wako huyu hapa na aliuawa watu wake mwenyewe. Kesi ya kuchukua hii jiwe haina haja tena. Kwa hiyo jiwe hiso lako, jiwe langu sasa hivi. Mdogo wako yuko hai na watu wako wako hai. Wamekufa, waliuawa na mtu wako. Kwa hiyo mimi hamdai kitu.
也
Wakati uko pale ni kama vile binti kuna hali ilimkuta Lindong kayachukua ile sehemu. Hapa mzee njoo naomba kitu, njoo. Njoo niwape siri mzee, njoo.
东西了。
Sishachukua tayari hiyo mali. Mbona kichani ni wewe?
灭你！
Baba hujui kitu au? Sitaki mzigo nimekuta kwenye ile eneo nimechukua hapa. Sitaki madini hayo. Woi! Anasema ule mgodi ni wa kwetu kwenye sasa hivi nimeuchukua kwa ukoo wa Lei. Ndio ule ametuuzia sasa hivi. Kwa kumbe ule mdini ule msitu ambao jamaa kauomba auziwe, kumbe ulikuwa na haya madini wao walikuwa wajui. Kwa Lindong akauchukua kwa ule msitu wote kwa sasa hivi ni wa kwake na una madini ndani yake. Wakafurahia. Tunakwenda kuchimba leo. Lakini akamuona kama vile Kinzi na mawazo. Kinzi. Kinzi.
是你姐姐。
Kumbe Kinzi katumia nguvu kubwa sana, ameishiwa nguvu pale alipokuwa. Hana uwezo tena. Yaani ile pilika pilika zote zinamfanya nguvu zake zinamuishia. Jamaa kuona vile akamchukua, anaujua ugonjwa na shida gani. Kwa akamtoa pale Kinzi akaondoka naye. Wakati amemtoa Kinzi, Huan Huan anaangalia tu, akamwona ameondoka na Kinzi kuelekea upande mwingine. Huan Huan akamfuata. Lindong kufika hapa aligundua Kinzi anaumwa. Na huu ugonjwa kama vile anaufahamu, huo kama mdogo wake vile vile. Sasa kumbuka ashampenda Kinzi, huwa anamwitaga malaika yani Fial. Sasa akaona ugonjwa ni kama ule wa mdogo wake, kwa akimpa damu yake huenda atapona. Sijui kwa nini anaiamini sana damu yake. Afu isitoshe kwa nini yeye ni kama vile Lindong kuna bahati na mvizia vizia yeye haitambui. Akaitoa damu yake akapiga jiwe pale mkono, sasa kupasua mkono wake kwa jiwe, kwa damu ikawa inatoka. Akaamini damu yake yaweza kuwa dawa ya kumsaidia binti, akaamka. Nguvu zilikuwa zimemuishia zikamjia. Lindong akamwekea mdomoni Kinzi hii damu yake. Lakini sasa kuna kitu kimoja ambacho Lindong peke yake pia hafahamu kwa nini kitu kipo. Akiwa hapa matatizo mengi yanamkuta sana Lindong. Alafu isitoshe damu yake anaiamini na nguvu sana. Alishukuru sana Mungu umeamka jamani. Unajua umekufa.
别碰我！
Hapo niachie kule bwana. Binti naye hajamzoea afao. Isitoshe hajamzoea na hamjali wala mpendi kwa sasa.
治病疗伤。
Kama nilikuwa najaribu kukusaidia, sikuwa na ubaya na wewe. Kwa nini unichukue hivyo?
你啊，不是你的。
Unaona kasirikia mimi nilikuwa nakusaidia tu.
哎呀，你，但我不是想。
Nakwambia kaa mbali na mimi. Kama sitaki kukushika. Oh, kamshika. Basi sikuwa na nia mbaya kwangu. Nataka tu nikusaidie uamke hicho tu. Mimi sikuwa mtu mbaya kwako.
走开！
Niachie sasa usogee ukae kule.
哦，
Okay, nimesikia.
要不是你三番
Ngombe unaondoka usinifuate fuate.
找到，
Kwani nifuata mpaka hapa?
就
Muone, unafuata fuata nini?
还害我丢了东西。
Hata sijui mtoka wapi na wewe. Da, Lindong ilimuuma sana, tosha nampenda binti tayari. Anyway, akamwambia shika hii pochi yako. Uliangusha siku zetu tulipokutana mara ya kwanza.
没丢。
Hii ndio ile pochi ulikuwa unaitafuta. Uliangusha siku zile mara ya kwanza nilipokukuta. Samahani pia kwa usumbufu wangu. Isitoshe Lindong anampenda sana Kinzi, lakini Kinzi haoni hicho kitu. Akamwambia malaika, samahani kama nilikukera, lakini sikutaka nikuumiza kwa chochote kile.
走了。
Ila bahati mbaya tulikutana kwa bahati mbaya.
Natumai ameshaamka kwa sasa. Damu ilikuwa inamtoka pale akaitoa, ile damu nyingine alimpatia. Basi akaamua kuondoka kama binti hamtaki, kwani aforce kuwepo hapa. Basi alimwaga, akaambia kwaheri, akaondoka zake. Amefanya kila kitu lakini binti kaishia kumkaripia vibaya. Lindong akaamua aondoke tu, huenda kule binti amuhitaji. Basi akatoka akaondoka. Kumbuka ni mwanzoni kabisa, masizo ni nzuri kabisa, mambo bado yani. Haya, baada ya kurudi kule mzee akaja kumpa kipondo. Kwa sababu yako matatizo yametokea yote haya. Kama mpuzi sababu yako eh. Njoo nipiga nini sasa?
你打我干嘛呀？
Unipiga nini wewe? Unataka kujiua nini? Unataka ungekufa ingekuwaje? Na kama maisha yangu hata mimi nimezeeka karibu na kufa. Tuna mgodi sasa hivi wa bihela mingi. Vurugu yangu imesaidia eti. Sasa hivi tuna mgodi una mawe ya kutosha. Acha kunipiga bwana. Kuwa wewe. Kila siku unaingia kwenye hatari hatari, ungekufa kwenye huo msitu ingekuwaje?
人家活头
Ungekufa ingekuwaje? Mimi nishazeeka na nataka kufa mapema namna hiyo. Babake akawa anampiga. Ameshazoea mzee anampiga. Mzee ameniumiza mkono.
不了，动不了。
Mkono wangu umevunjika. Ah, unauma ndio. Babae, kama umeumiza kweli bwana. Mbona kama mkono umevunja huu? Mzee alikuwa anampiga kwa rungu, sio fimbo, anampiga na rungu. Mzee akaona licha yote anamjali sana.
看看，
Hebu nione sasa. Hebu.
我看着，
Hebu tuone basi. Aya. Umevunjika. Haya. Unahisisi mkono je? Unahisisi mkono je?
什么？
Akamwambia yeye hapo hapo hapo. Hapo hapo.
疼啊！
Panauma kwenda. Kamng'oa nywele. Ona mzee una mvi kichwani. Takuwa mtoto. Mzee sikiliza basi. Sasa hivi tuna mgodi wa mihela. Usinywe dawa nywele zako ziwe nyeusi, usiwe unazeeka mapema.
我这白毛啊！
Tushanunua mgodi una pesa nyingi ule pale. Kwa hiyo tuna hela ya kutosha pai. Kama njoo takuvunja mguu wewe. Kama mzee kanywe dawa nywele zako ziwe nyeusi. Sitaki kunywa dawa, sitaki chochote kile. Nataka tu uwe salama, umesikia? Nataka tu uwe salama, uwe uhai. Lazima nakuwa mkuna nakuvunja mguu.
哥，
Mzee kampiga mpaka kosa. Kama mtoto mtaumizana sasa.
不然哪来的姚元？
Huyu mzee sio tunataka nini huyu? Sasa tuna mgodi mwingi. Bila vurugu zangu tungepata huu mgodi leo. Nataka vurugu yako kuhatarisha maisha yako. Kila siku unahatarisha maisha yako, kila siku nakwambia unisikilizi.
您放心，
Kabisa mzee samahani. Lakini lengo si tusaidiane. Unaona sasa hivi tumepata mgodi mkubwa. Sasa hivi tuna hela nyingi ya kununulia wewe dawa mpaka dawa ya kufanya ukapona wewe. Si ndio?
过来！
Haya njoo kaa hapa. Tupa hiyo fimbo kwanza. Tupa kule. Shisha tupa. Okay, achie basi mzee. Haya njoo tuongee. Mzee bado yuko na rungu pembeni. Mzee alimuita azungumze.
你呀，你看，
Hivi Lindong, ushawahi kufikiria kwenda kuangalia ulimwengu wa nje, yani kutembea uende maisha ya sehemu za mbali ulimwenguni?
还记得个老
Unamkumbuka yule mzee aliyekuja juzi, master yule? Jamaa alimkumbuka yule mzee alimsukumia kwenye shimo. Alimkumbuka yule master. Namjua.
他是个高人，
Nafikiri ungeenda kumtafuta huyu mzee, atakusaidia kwa vitu vingi sana. Afu ni nzuri ungetoka kuzunguka duniani, ukazunguka zunguka ulimwenguni, ukajifunza vitu vingi, ukawa mwanaume wa kweli.
外面子
Usipende kukaa sehemu moja tu hapa. Toka ukatafute maisha mengine huko. Ushawaza kutoka? Hata hamna kitu.
金南在
Siendi kokote. Nataka sehemu ulipo wewe na Kintana mimi niwepo hapo hapo. Amlete hapa. Mwite kaka yako hapa. Mzee alikuwa anamshauri atoke akatafute maisha sehemu zingine. Yaani azunguke zunguke ulimwenguni, angalie kila sehemu. Itamsaidia kukua kiakili pia kuliko kutulia sehemu moja. Njoo basi hapa.
去了，
Umemchukia mzee kiasi hicho au? Lindong.
然了。
Umekasirika kiasi hicho au?
去了吗？
Lindong. Mzee anakuambia tu, namtania, tulia. Mzee akamwita kuja hapa. Mzee alikuwa anamshauri Lindong atoke akatafute maisha sehemu zingine, yaani akazunguke katika ulimwengu mwingine. Wakati anaongea yale, Lantiang pia kumbuka alikuwa amelelewa pamoja na Lindong, akanaona yote yale.
亲人。
就是亲人，
Asema ametamani sana kuona familia, si ndio?
比什么？
Wanaishi kama familia, ni raha sana.
不知道。
Asa hata mimi nitamani kuishi maisha kama hayo, lakini ni kama nishachelewa, siwezi kuwa katikati yao tena.
亲人，
林动今日为林家出尽了风头，你来啊！
Asema kila kitu kiko sawa, isipokuwa kukaa kupata familia kama hivi ni kitu kigumu sana kwa watu kama sisi. Akaambia hivyo hivyo. Lantiang alitoka. Kumbuka Lantiang alikuwa pamoja nao, lakini Lantiang alishajiunga na kabila jingine laitwa Yuan Gate, kabila kubwa duniani. Muda ukapita, usiku ukawa umeingia. Kumbuka yote ni kijijini hapo. Binti alikuja kumtafuta Lantiang. Kufika huko, kumbe Lantiang alikuwa ameumia sana jana. Yule chui alimjeruhi kwa upande wa begani kwake.
狼，
Lantiang,
我来帮，
ngoja nikusaidia kukukana hicho kidonda. Mimi na utaalamu huo.
给我吧。
Leta hapa. Licha wote wamelelewa pamoja, ni huyu na yeye pamoja na Lindong, wamekuwa pamoja kwa huyu mzee. Lantiang aliwahi kutoka mapema, kwa hiyo aliondoka akaenda kujiunga na kabila jingine.
那能让我
Akaambia usihofu. Kila siku Lindong anapiganaga, anaumia kwa siri. Mimi ndo naye mkanda, kwa usiogope. Mimi nitakukanda vizuri. Kamba dawa iko pale paka kwenye kidonda hapa. Zamani kwa kutumia mitishamba, vitu mbalimbali. Basi akachukua majani akaanza kuyaponda ponda pale.
人打架，师傅吧，
也不是，
Anasema kila siku Lindong alikuwa anakwenda kuonewa. Watu wengine wanamuonea baba, wanampora vitu. Lindong anakwenda kupigana nao, angali anapigwa, lakini anakisha kama amemtetea baba kwa namna yoyote ile.
来
Kwa kila siku Lindong alikuwa anaumia na mimi nilikuwa namkanda kila siku vidonda.
的。不过我哥后
Kwa hiyo na utaalamu kidogo kwa jinsi ya kutibu vidonda vyako, usiogope kuhusiana na hilo.
爸不少哑
Kidogo kidogo, lakini mambo na kisha nakaa vizuri.
差不多了。
Tayari sha kolea.
都一样。
Asema hapana, Lindong anaonewa, sio anapigana. Lindong anaonewaga.
那你变了吗？
Asema ndio anaolewa, anaonewa lakini anajitahidi kadri awezavyo, sio kwamba anakubali kushindwa.
对不起，
Asema pole sana.
害你冒险了。
Kwa sababu yangu mimi kidogo mambo yote yakawa yamekamatwa, ni wewe ukawa umekamatwa vile. Kwa sababu yangu mimi nilikutumia vibaya.
哥，别
Akaambia usijali, leo siku kuna sherehe nyumbani kwetu. Huwa tukishinda tukio fulani, huwa tunasherehekea kula nyama na kufurahi. Kwa nini usije kula chakula cha jioni nyumbani? Binti akawa amemkaribisha aje kusherehekea nyumbani leo, maana licha ya yote baba yao ni master wake na huyu pia. Anyway, leo kuna sherehe, nitakusubiria nyumbani sawa?
那个青竹，
Leo kuna sherehe ya kula nyama, kwa wai nyumbani, afu mlete Kinzi, maana Lindong anampenda sana Kinzi, umlete. Kitang anampenda sana kakake, alimwahidi kwamba amlete Kinzi, maana Lindong atafurahi kimwona Kinzi kule. Basi Lantian alisikiliza. Maumivu makali sana na ni ngumu sana kuzuia vidonda hivi. Haya, usiku kafika, jamaa wako anamtafuta Kinzi, alipokumbuka anampenda Kinzi kweli, huwa anamtaga malaika. Akaja kumtafuta Kinzi huko. Kufika kumbe Kinzi alishaondoka. Alimkuta Huan Huan.
臭小子，
Akaambia, wewe kijana,
来的不是时候。
malaika wako anamtafuta alishaondoka, kwa hiyo utampata. Kwa hiyo niachie ujumbe nimpelekee. Binti anakunywa supu, si supu ya kitu gani?
贵为道宗千金，
Asema ni princess kutoka katika ukoo wa Dao, lakini nashangaa anakunywa supu ya ajabu ajabu.
别去了。
Kwa nini usiende kunywa supu nzuri?
我吃什么？
Kwani kula kwangu nakuhusu nini wewe?
你怎么啊？
Basi kunihusu, lakini unapokula vitu kama hivyo lazima nikushangae. Anyway, kwa heri.
有
Vipi kama nikwambia niachie ujumbe nipelekee malaika wako?
吗？
吓死那姓雷的！
Malaika wangu wa nini?
威风，行，
Anyway, leo kuna sherehe nyumbani kwetu. Kwa nipo kutafuta marafiki wa kwenda kula na mimi leo. Kwa hiyo kama uko fresh, tukale nyama nyumbani.
我才不去呢。
Siwezi kwenda huko.
吃，冒
Sikia ng'ombe kitu. Unakunywa supu za ajabu ajabu afu ni princess. Toka kale nyama nyumbani bwana. Twende! Akaleta nyumbani nyama ndio hizi leo. Wanakula nyama. Kwa kila ukipata ushindi huwa anasherehekea kidogo. Kinzi ndio huyo aliletwa naye pia. Jamaa wako anampenda.
仙姐姐，
Tamu Nitakupa kubwa zaidi, hebu tunywe waini.
我陪你喝。啊，
Sasa kile jamaa akimshobokea Kinzi haonekani kumjali kabisa. Nikuongezee nyingine. Shika nyama kubwa hii. Nikusaidie kula. Kula kidogo na wewe.
真香啊！
Si ule kidogo.
好吃。
Haya basi sawa. Bwana kumiminia waini. Waini unakunywa? Kunywa basi hata waini, angalia tukiongea basi.
哎，
咋的？人家不，
Kama hakutaki siuache. Njoo tunywe mimi na hiyo waini, unasemaje? Kinzi kakataa. Anyway, poa. Tunywe. Sasa hamna shida. Binti akaamua kumpa company. Kama Kinzi kagoma basi njoo tunywe sisi hiyo waini. Haya. Tunywe. Basi wakaamua kunywa, mashindano ya kunywa waini. Haya tunaanza.
喝呗。
Mimi naanza na wewe unaanza. Atakaye kumaliza mjanja. Binti akanywa, jamaa kwa akainywa, kwa kamcheki binti aone kamwaga pembeni. Binti akamuona.
你耍赖！
Unafanya ufili wewe? Ufili wewe nimekuona. Kama sio ufili nimewahi bwana.
救我！
Ufili wewe bwana.
啊！
Watu waanza kukimbizana. Nakwambia nikunywa yako mimi nimwahi kabla yako bwana.
来呀来呀！
Wakaanza kukimbizana huko ndani bwana. Umefanya ufisadi wewe. Umefanya ufili wewe ni tapeli.
来来！
Wewe nakwambia ni tapeli wewe. Kama nimekushinda wewe nimewahi kumaliza kabla yako.
你别跑！
Wakawa wanakimbizana mpaka ikawa fujo. Mmejificha wapi? Kinzi akawa anawasikiliza tu wanapokimbizana huko ndani. Sasa lengo amtie wivu Kinzi. Kinzi angalau amsikize jamaa yako. Jamaa yako akawa anapita. Kinzi akaona wajinga kweli.
是男人你就
Sasa Kinzi hataki mazoea kabisa, jamaa yako anamkubali kweli. Wakati akiwa pale, mzee akatoka chap chap, kumbuka mzee naye cha pombe. Mzee akaona jogo angalie huku, akaamua kudokoa waini anywe waini kivyake. Kumbuka ile pombe anakunywaga mwenyewe kwa wizi wizi. Alipochukua waini akaamua kuja kunywa nje. Kufika nje akamkuta yule mzee Master Yan yuko hapa.
你有多
Kweli hatimaye waini ni tamu kweli. Kumbe bora kunywa pombe.
哪那么容易？
Akasikia Lindong anavyokimbizana. Kumbuka yule mzee anamtafuta mrisi, akamwona Lindong akanamfuata.
很久。
Akamwambia ni kama anamfuatilia sana Lindong eh? Au usione. Akamwambia kwa nini namfuatilia ni siri yangu. Simwambii mtu mwingine yote.
门？
Mzee akaona ni wewe. Mzee kuna kitu alielewa baada ya kumuona mzee yuko hapa. Kwamba huyu mzee anamfuata Lindong hapa.
完没完啊？
Kwa nini anamfuata Lindong? Hamna mtu ajuae. Wakawa wanaangalia wanavyokimbizana, wanaangalia.
哎呀，我好怕呀！
现在是年轻人的年。
Asema hakika wanaenjoy sana maisha yao.
年轻人登场了。
Asawa ni vijana wadogo lazima washaini, lakini muda wetu kama wazee ulishaisha. Embleta hapa. Jamaa kamiminia huku. Muda wetu umefika mwisho. Jamaa kamiminia waini huku, akapima zimelingana au vipi.
对，玩了。
Asema anajua namfuatilia Lindong kwa muda mrefu sana. Asema bila shaka, kwa nini namfuata ni siri yangu. Shika. Huyu mzee anamtafuta mrisi wa mwanzilishi atakayeyafungia mapepo. Sasa kaona Lindong huenda akawa ni yeye, japo hana hakika bado. Kwa kana anamfuatilia Lindong kwa muda mrefu sana. Jamaa mzee akaionja ile pombe. Basi huyu mzee akaongea naye vitu vingi sana akiwa Lindong hajui. Basi baada ya masaa akapita mida ya usiku sana, kama mida ya usiku sana. Wote wakapitiwa na usingizi na kila mtu akajisahau kwa namna yake. Wakawa pumzika wote kila mtu, lakini Kinzi hakupata usingizi kwa sababu Kinzi ana tatizo moja. Baba yake inasemekana aliwahi kushirikiana na mapepo zamani, kwa Kinzi hapataki usingizi. Kwa sababu hiyo, jamaa akamwona malaika,
伤我的吗？
kumbe hujalala bado eh? Kinzi hakulala, hata huani huani alikuwa bado yuko macho. Sasa Lindong akawa anamkimbilia, anamfatafata Kinzi, lakini naye pia kalewa tayari.
喝多了。
Binti akaamua aendelee kupumzika tu, huenda haimuhusu sana hiyo. Huani huani akapumzika. Wakawa wamepumzika pale na masaa akapita, muda ukapita. Usiku ulipofika, kumbuka mapepo hayajatoka yote. Yaani ni mmoja wapo ametoka, na lengo la huyu pepo mmoja kutoka ni kumuua yule ambaye ni mwanzilishi atakayekuwa na mrisi wa kwenda kufungia mapepo. Sasa mapepo haya kutoka kule yanamtafuta mtu ambaye ni mrisi atakayeyafungia. Kwa hiyo yanataka kumuua yule mrisi kwanza ili yakafunguliwe yote apate kutoka yote.
Wakishamuua mrisi kutakuwa hakuna mtu wa kuyafunga. Kwa hiyo mapepo yakawa yanamtafuta yule mrisi atakayerisi ile nguvu ya kuyafungia mapepo hayo. Sasa Lindong akawa amekaa, mapepo akawa yanazunguka mtai. Hii ni miale ya kipepo, mapepo yenyewe bado hajatoka bado, ila hii ni miale ya kipepo ambayo yameanza kuchomoka katika sehemu alipokuwa imefungwa. Unaona ngoma hii? Akiwa ametulia Lindong hapa, lile jiwe likawa lawaka. Kuna mtu akawa anamwamsha Lindong wakati lile pepo la mnyemelea kumfuata likamuingie pale. Lindong amka! Jamaa akatoka chap, yule panya yule anayekaa ndani ya lile jiwe. Hey, amka Lindong!
你赶紧醒醒！
Mapepo yamekuja, pepo amekuja. Akaja kumwamsha Lantian. Lantian! Pepo amekuja, pepo limekuja. Pepo likaondoka. Nzia kama iliona. Kaboni nani wewe? Ah, samahani, samahani.
是好人，
Akaambia huyo sio mtu mbaya bwana. Huyo sio mtu mbaya. Huyo ni panya naishi ndani ya ile jiwe nimebeba hapa.
就因我
Sio mtu mbaya. Huyo ni demonic Martin. Akasema mimi sio mtu mbaya.
你裤裆了。
Mimi mtu mzuri bwana. Aliwaamsha, pepo lilikuwa liko hapa. Kwa akawa ameamka. Baada ya hapo akatoka, jamaa wako usingizi ulikuwa umempiga. Akawa ametoka pale ameamka, lakini ilikuwa hapa nini? Kutoka nje alikuta nje hakuna mtu hata mmoja.
哪有一魔？笑谁呢？
Akati akiwa pale, pepo likapita likaenda likaingia kwa ukoo wa Lei, lile pepo lilokuwa pale. Jamaa akasema hamna yote hapa.
进来，
Na usiku wa manane, kumbuka watoto wamelala. Hamna yote hapa.
哪有阴魔？
Hamna mapepo jamani nyie, mko wapi wengine?
就知道吓唬我！
Kama hamna hata nitakwenda kulala. Yeyote yuko nje.
出来呀你们！
Na usiku wa manane, kumbuka toka nje usiku wa manane, akaa anapita huko.
再不出来，自己出去喝酒了。
Hamna yote yule. Nitakunywa nani pombe leo? Akasikia njoo unywe na mimi. Kugeuza kichwa, anamjua ni Master Yan. Mara ya mwisho alimtupa kwenye shimo. Mzee akamwambia njoo tunywe huko.
我的老头，
No mzee tena, njoo tunywe nimekwambia.
西岸呢？
Haya mzee, haya. Shika karatasi yako nilichukua, nilisoma nikaisoma.
是秘籍里面
Mbona nifatafata, kuna shida gani? Kuna shida?
过阴魔了？
Anasema sikiliza, imeandikwa ni mbinu mbalimbali za kukamata mapepo.
哪有？
的人会成为
Kwa hiyo yote atakayesoma hii, maana yake anajiunga na msafara wetu wa Ancestral Guild. Ndio nini Ancestral Guild? Our Ancestral Guild ilianzishwa na mwanzilishi wetu ambaye alifungia mapepo wa miaka 100 ishapita. Kwa hiyo hiyo Ancestral Guild ndio inahusiana vipi na mimi? Na nyie kwa nini mmekuja huku? Mzee hakumjibu kitu, wakawa mwacha hapo. Sasa huyu dogo anaonekana yeye ndo mrisi ambaye mzee anamtafuta, lakini yeye hajui kuhusiana na hilo. Hebu twende tukaone sehemu inayofuata, sehemu ya 7. Hii ilikuwa ni sehemu ya 6.
人。